Ni majira ya saa 4 kasoro hivi ambapo Lengai Ole Sabaya aliingia katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi na moja kwa moja akaenda katika mahabusu ya mahakama hii na kisha baadaye akaingia katika chumba kunakosikilizwa kesi hiyo. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Verediana Mulenza uliwasilisha mapendekezo mbele ya hakimu Salome Mshasha ya kutaka mahakama iyafute mashtaka yote 7 yanayomkabili Lengai Ole Sabaya katika kesi namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022. Verediana Mulenza, wakili mwandamizi wa serikali, aliendelea kuieleza mahakama kwamba Lengai Ole Sabaya mwenyewe tayari ameandika barua kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuomba makubaliano nje ya mahakama juu ya kesi hiyo ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa ikimkabili, huku akikiri makosa yake ambayo ilikuwa ni mashtaka 7 ndani yake, akiwa ni pamoja na mashtaka ya kuongoza genge la uhalifu, mashtaka ya rushwa, mashtaka ya utakatishaji wa fedha na mashtaka ya matumizi mabaya ya madaraka. Upande huo wa mashtaka umewasilisha hapa mahakamani hati maalum ya makubaliano juu ya kile ambacho Lengai Ole Sabaya alikiri katika makubaliano hayo, lakini pia ukawasilisha hati mpya ya mashtaka ambayo sasa yanamkabili Lengai Ole Sabaya mwenyewe. Mashtaka hayo ni pamoja na kudhania madaraka yasiyo ya kwake kisheria, na shtaka la pili ni kula njama ya kuzuia haki kutendeka. Lengai Ole Sabaya baada ya kusomewa mashtaka hayo mawili alikiri makosa yake mbele ya hakimu Salome Mshasha. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mahuna haukuwa na pingamizi lolote juu ya mashtaka mapya yaliyowasilishwa. Hata hivyo, ukiomba mahakama hii ya hakimu mkazi kumpunguzia adhabu Lengai Ole Sabaya kutokana na kwamba amekaa magereza ya Arusha na Kilimanjaro kwa siku 667 tangu alipokamatwa mwaka 2021. Wakili Moses Mahuna aliendelea kuiambia mahakama kwamba Lengai Ole Sabaya amefanya makosa hayo kwa mara ya kwanza na kwamba ana muda mrefu wa kulitumikia taifa hili akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 35, hali ambayo anasema yuko tayari kutumika katika maeneo mengine kulitumikia taifa la Tanzania. Hakimu Salome Mshasha baada ya kusikiliza pande zote mbili hatimaye alimtia hatiani Lengai Ole Sabaya huku akimwamuru kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa muhanga wa tukio la rushwa katika kesi ya awali kulingana na makubaliano yaliyokuwa chini ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Aidha, mahakama hiyo ya hakimu mkazi imempa adhabu ya kutumikia kifungo cha nje ya gereza cha mwaka mmoja, huku akiamuriwa kwamba hapaswi kutenda kosa lolote la jinai katika kipindi hicho, na vinginevyo akifanya hivyo basi atatumikia kifungo hicho katika magereza ya hapa nchini.
Ashe, ashe, ashe. Asante Mungu.
Baada ya kutoka katika viunga vya mahakama, Lengai Ole Sabaya huyo akaingia moja kwa moja katika gari ambalo lilikuwa limeandaliwa nje ya mahakama na moja kwa moja akaondoka katika viunga vya mahakama na bila shaka akielekea nyumbani kwake jijini Arusha.
Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzuii kufanya shughuli zake za siasa.
Lengai Ole Sabaya aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Julai 28 mwaka 2018 na kutenguliwa katika wadhifa huo mnamo Mei 13 mwaka 2021 kabla ya kufunguliwa mashtaka katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.